Kanisa linakubali kuwa utamaduni wa nyakati hizi unadai Wakristo kuwa na imani iliyokomaa, kukubali lugha na maswali ya wasomi, kutambua kuwa kuna elimu inayowapita ufahamu wetu na kuna namna mbalimbali za kufikia ukweli ule ule. Kwa kifupi, kanisa linatamani majadiliano kati ya sayansi na imani yaingie katika hatua chanya. Ingawa hapo nyuma majadiliano haya yalikinzana, sasa yanaendelezwa katika nyanja zote ili pande zote ziweze kupata ukweli. Tarehe 19 Septemba, Mama Kanisa anatukumbusha siku ya Mtakatifu Januari, askofu na mfiadini. Januari alikuwa askofu wa Benevento kusini mwa Italia mwishoni mwa karne ya 3 na mwanzoni mwa karne ya 4. Alikuwa askofu wakati Dioklesiano alipokuwa kaisari wa Roma. Dioklesiano aliwasumbua sana Wakristo. Januari aliwatia moyo Wakristo wake wakae imara katika dini ya kweli. Mwishowe yeye mwenyewe akakamatwa pamoja na mashemasi na wasomaji, na gavana alitaka kumshurutisha azifukize uvumba sanamu za miungu ya uongo. Januari alikataa kabisa, akimjibu kuwa yeye anatoa sadaka kwa Mungu wa kweli na sio kwa shetani. Gavana akakasirika, akamhukumu Januari atupwe kwa wanyama wakali na hatimaye akatwe kichwa. Januari aliuawa mwaka 305. Wakristo wa Napoli, Italia wanaheshimu sana chupa ambayo ndani yake imehifadhiwa damu ya Mtakatifu Januari. Damu hiyo iliwekwa katika chupa hiyo na mtu mmoja aliyeitwa Eusebia. Kila mwaka wakati wa sikukuu ya Mtakatifu Januari, damu hiyo ambayo huwa kama imeganda huyeyuka. Damu hiyo hupungua na kuongezeka ndani ya chupa hiyo. Jambo hili linawashangaza wengi na hata huitwa muujiza wa Mtakatifu Januari. Januari ni mtakatifu msimamizi wa mji wa Napoli na mlinzi wa milipuko ya mlima wa volkano wa Vesuvius. E Mtakatifu Januari, askofu na mfiadini, utuombee. Jugo Media, maisha ya watakatifu.